Ndo inapokaa ile mchungaji.
Okay.
Hodi mchungaji.
Oh, karibu sana.
Niko na hii ndugu yako naona amefanana.
Mchungaji, karibu sana. Kwa kweli ni jambo la kumshukuru Mungu. Habari za mjini?
Habari za mjini ni njema mchungaji.
Sai, karibu tena kwa awamu nyingine. Tunashukuru sana. Karibuni sana, karibu sana.
Hii mtu nilikuta kule machungoni.
Yaani hiki kiti nakumbuka kwetu Masisiwe.
Ah, ise. Ah, yaani.
Kwa kweli
Ngoja kwanza niweke vitabu vya Mungu ndani.
Hapa ndiko tunakokaa hii mchungaji.
Aisee.
ndio nashukuru
Aisee.
Hii mtu tunaishi nayo kama
sana kaka. Yaani umenisaidia.
Ah.
ndugu yetu, wala hamna matatizo.
Aise, namshukuru sana kaka hapa. Yaani bila huyu mtumishi leo basi ningehangaika, maana nifika pale pana njia nyingi. Nyingine imeenda hivi, nyingine hivi, niende wapi?
Kwa kweli nashukuru sana mpendo.
Nikaomba Bwana, hebu ameacha na mifugo pale.
Nimeacha pale mifugo saizi nikasema nimlete hii mtu.
Yaani ninashukuru sana.
Nilipoona imefaa kama wewe nikasema hii mtu mndani.
Nabarikiwa sana kwa kweli, ni kijana ambaye tunashirikiana naye kwa mambo mengi.
Mungu aendelee kumlinda.
Nakushukuru sana.
Amlinde sana hata katika mifugo yake.
Na sana sana sana.
Ameacha mifugo yake hapo, ameacha ng'ombe.
Ehe, hebu nipe habari kwanza za familia yangu, maana natamani kujua habari za familia yangu, mwanangu, mke wangu, na nijue huduma mnaendeleaje katika usharika wa kanisa kuu.
Mchungaji, kwa kweli mzee wa kanisa alifanya wema. Mara ya kwanza niliona kama amefanya wema, akasema naomba nimchukue mama mchungaji nikae naye
Maana nilisikia kwamba amemchukua na anaishi naye pale kwake kwa sababu
ili huduma angalau ziwe rahisi. Tukafurahi, tukafikiri mzee anataka kutusaidia.
ni kweli, ni kweli.
Lakini katika kupita kwangu siku kadhaa nikamkuta pale mama mzee wa kanisa, namuuliza habari ya mama mchungaji, anasema mama mchungaji amehama.
Narudi tena kule tulikuwa tukiishi mwanzo.
Sasa hapo ndipo ilikuwa shida kwangu mimi.
Ni kweli.
Nilijiuliza maswali kama unavyojiuliza wewe. Niliamua kuanza kumtafuta popote alipo mpaka nimuone wapi amehamia. Nilipoulizia ulizia, majirani wakanieleza alipohamia, lakini yale niliyoenda kuyakuta mchungaji.
Nimeridhika sana ndani ya moyo wangu sana
Kweli unanidanganya bwana.
kweli, na nimeamini kweli mchungaji alikuwa
Sio sana wala nini. Wewe mtu paidi sana.
kweli. Unajua kipindi kile nilivyokuwa nikikuona kwa mchungaji, kwa najisikia mapigo yangu ya moyo kwa nauma sana. Niliamini ipo siku utakuja kuwa
Hatimaye.
hatimaye.
Sijui nani anaharibu staili za watu.
Odi. Odi, odi. Mzee, ni macho yangu au naota?
Ishia hapo hapo. Umefuata nini hapa? Sema kilichokuleta uondoke, sawa eh?
Nikuja kukuongelesha ni jambo.
Ndio umeshaniona sana.
Lakini hapa mnafanya nini?
Umetokea wapi nakuuliza?
Rafiki yangu Yoshua saizi yuko kwenye mazingira magumu.
Mbona mbea hivyo? Kwa hiyo kama uko kwenye message unataka mimi nifanye nini?
Kumbe ndizo ilikuwa mbinu zenu.
Sema kilichokuleta utoke.
Siamini ninachokiona.
Nimesema hivi. Sema kilichokuleta uondoke. Kama huna naomba changanya kwa zako timua.
Ninatoka.
Babu wewe tena fanya faster. Haya. Kachungie huko mbele ya safari toka. Yaani watu wengine sijui wakoje. Yaani ameshaniharibia muda unajua.
Amepajua vipi hapa?
Sijui mimi sijui. Achana naye sikishaondoka. Tuendelee sisi.
Na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu.
Siawezi mchungaji, siawezi.
Hapana mchungaji.
Anasema nitafanya njia pasipo na njia. Iwapi njia katika majaribu yangu?
Na Mungu, kumbuka, Mungu anajibu kwa wakati.
Mchungaji Yesu anasema atanipa jaribu kulingana na uwezo wangu. Mbona linazidi?
Cha msingi ujiandae, twende wote mjini.
Mke wangu mimi, mke wangu tumeapa naye kanisani, atanilinda, atanijali.
Na hiyo naomba tafadhali jiandae mchungaji.
Mchungaji usilie bwana.
Nateseka, nahangaika
Tafadhali simama.
Usilie, usilie mchungaji.
mimi,
Haya mambo ya kawaida. Nenda kajiandae muondoke.
Naomba jiandae tafadhali ili tuweze kuondoka.
Msikia mchungaji, usilie ndugu yangu. Haya mambo ya kawaida.
tabu, napata tabu mchungaji Ezra.
Mchungaji, ndiyo hali halisi ilivyo.
Nimemkosea nini Mungu wangu?
Mchungaji, usilie.
Mbona ni mwaminifu katika huduma?
Mchungaji, andaa begi muondoke na yeye mchungaji.
Naomba jiandae tafadhali.
Hii mtu mzuri ndio maana nimekupata mchungaji.
Mama mchungaji, Mama Yoshua, Mama Yoshua,